Karibu mpendwa mtazamaji wa St. Gaspar Media, tafakari liturujia ya Jumamosi Kuu. Liturujia ya Jumamosi Kuu imegawanyika katika sehemu kuu nne. Ya kwanza ni liturujia ya mwanga, ya pili ni liturujia ya neno la Mungu, ya tatu ni liturujia ya ubatizo na ya nne ni liturujia ya Ekaristi Takatifu. Katika sehemu hizi kuu nne, Mama Kanisa anataka tuelewe taratibu juu ya historia ya ukombozi wetu hadi pale tunapoona utimilifu wa historia ya ukombozi wa mwanadamu, pale ambapo tunaona mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika liturujia ya mwanga, kawaida tunaanza na ishara ya moto. Moto kazi yake ni kufukuza baridi na kuleta joto, ni kufukuza giza na kuleta mwanga. Na tukitaka tuelewe vizuri juu ya hii kazi ya moto ni pale tunapoangalia katika historia ya wana wa Israeli, pale wanapotoka katika nchi ya Misri kuelekea katika nchi ya ahadi, Mungu mwenyewe anawaongoza njiani katika mnara wa moto ambao ulikuwa unaonyesha mwanga, na wanasafiri vizuri hadi kufika katika nchi ya ahadi. Pia vile vile katika Agano Jipya tunaona moto unatumika kama ishara ya kumuonyesha Roho Mtakatifu. Ile siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu anawashukia mitume pamoja na waamini wengine kama ndimi za moto, na hizi ndimi za moto zinakaa katika kichwa cha kila mmoja wao aliyekupo pale. Lakini pia ndugu zangu, ishara ya moto inatuonyesha uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Ni ishara ambayo inaonyesha Mungu anaishi ndani yetu, anaishi katika mazingira yetu. Moto ni alama ya utakaso. Ni alama ya utakaso kwa sababu pia tukiangalia katika kitabu cha Nabii Isaya tunamwona malaika anachukua kaa la moto na kuweka katika mdomo wa Isaya, na anaweka katika mdomo wa Isaya ili kaa la moto kwa ajili ya kumtakasa, kwa ajili ya kutakasa kinywa chake kwa kazi ya uinjilishaji, kwa kazi ya kupeleka habari njema kwa watu wengine. Ndiyo kazi ya moto. Moto ni utakaso. Basi baada ya hii ishara ya moto kufanyika au hii liturujia ya moto kumalizika, watu tunaandamana, tunaingia kanisani tukiwa tumebeba mishumaa yetu, tukiushangilia huu mwanga wa Kristo. Na baada ya kushangilia mwanga wa Kristo, mbiu ya Pasaka inaimbwa, na inapoimbwa inatangaza sifa za mshumaa wa Pasaka, ikimtangaza Kristo aliyemfufuka, Kristo aliyemshindi. Na baada ya hapo tunafuata liturujia ya neno la Mungu. Na liturujia ya neno la Mungu inapoanza kusomwa, tunaangalia historia ya mwanadamu tangu Mungu alipomuumba mwanadamu, alipoumba mbingu na dunia. Tunasafiri na masomo hayo mpaka katika somo la Injili linaloonesha utimilifu wa ukombozi wa mwanadamu. Na kila somo linaposomwa, zaburi huimbwa. Zaburi pamoja na haya masomo yote haya ni kuonesha jinsi gani Mungu anamjali mwanadamu, anatembea naye katika historia na anamuonesha kwa namna gani anampenda na kumkomboa kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Na baada ya kumaliza hii liturujia ya neno la Mungu, kinachofuata ni liturujia ya ubatizo. Hii liturujia ya ubatizo inawabatiza wale ambao bado hawajabatizwa na kuwafanya kuwa watoto wa Mungu. Lakini pia wale ambao wamebatizwa wanakiri tena imani yao, wakionyesha kwamba wanaendelea kumsadiki Mungu na kumkataa shetani katika maisha yao ya Ukristo, na baadaye wanamwahidi Mungu wataendelea kuishi katika maisha ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na baada ya liturujia hii kumalizika, liturujia ya ubatizo, kinachofuata ni liturujia ya Ekaristi Takatifu. Liturujia ya Ekaristi Takatifu ni kielelezo cha imani yetu, ni chemchemi ya imani yetu. Na baada ya mageuzo, mkate na divai kugeuzwa kuwa mwili na damu halisi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kila mwamini aliyejiandaa hualikwa kushiriki hii meza ya Bwana, kushiriki mwili wa Kristo, kushiriki katika umoja wetu ili tuweze kumpokea Bwana. Kwani neno la Mungu linatuambia kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Na tunapopokea huu mwili wa Kristo, tunaendelea kuamini kwamba tutapata uzima wa milele siku ambapo Bwana atatuita katika makao yake ya milele. Hiyo ndiyo liturujia ya Jumamosi Kuu. Asante sana mpendwa mtazamaji wa St. Gaspar Media, ninakushukuru. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Revocatus Bernard wa Shirika la Damu Takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.